Rais Donald Trump amewasili nchini Israel akitokea Saudi Arabia. Akiwa Israel, amesema anaona kuongezeka kwa mwitikio wa mataifa ya Kiislamu kushirikiana na Israel kukabiliana na kitisho cha Iran. Aidha, ameitaka Iran kuacha kuyafadhili makundi ya kigaidi. Hata hivyo, taarifa nyingine zinasema mamia wa Palestina wameumia kwenye maandamano makubwa kuhusiana na ziara hiyo Ukingo wa Magharibi. Baadhi ya viongozi wameshutumu jaribio la hivi karibuni la kombora la Korea Kaskazini. China imetoa wito wa mazungumzo ili kupunguza mvutano katika rasi ya Korea. Hali katika eneo hilo inaelezwa kuzorota sana. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linakutana kesho kujadili jaribio hilo. Maelfu ya raia wameandamana tena nchini Hungary kuipinga serikali. Kiasi ya waandamanaji 10,000 wanapinga sheria iliyopitishwa mwezi uliopita ikilenga chuo kikuu kinachomilikiwa na Marekani. Umoja wa Ulaya umeanza kuchukua hatua za kisheria dhidi ya Hungary. Ripoti iliyotolewa na Benki ya Maendeleo Afrika ADB inaonyesha kukua kwa kiwango cha maisha ya Afrika. Sekta za afya, elimu na hali ya maisha vimeimarika. Rwanda inaongoza kwa kupambana na umasikini ikifuatiwa na Ghana na Liberia. Afrika Mashariki inasalia kwa kitovu cha uchumi barani Afrika. Hata hivyo, bado watu milioni 544 wanaishi katika hali ya umasikini. Mwanamke mmoja raia wa Ujerumani ameuawa katika tukio la utekaji mjini Kabul, Afghanistan. Pamoja naye mlinzi wa Kiafghanistani pia aliuawa. Wizara ya mambo ya ndani ya nchi hiyo imesema haijathibitika iwapo tukio hilo ni la uhalifu ama ugaidi. Hakuna kundi lililoeleza kuhusika hadi sasa.